Juu. Basi mtoto akaniambia, mbona jana ulilala huko, kwa nini leo usilale tu? Nikamwambia naomba tu uje nisaidie. Basi mtoto alikuwa amechukia, kumbe alichukia nimelala sipo nyumbani. Akanijibu kwa ukali, nikamwambia kwani unanijibu kwa ukali hivyo? Mimi nimekuuliza kwa nia nzuri. Akaniambia mama, haitakiwi ulale nyumbani haupo. Yaani mtoto akaniambia tena mimi usiniambie hivyo tena, nina wajibu wa kunyoshea mkono. Nikamwambia kweli Magesa, unaamua kuniambia hivyo, na maana uko tayari kunipiga? Nilivyoongea hivyo, mtoto akaja kunivaa kutaka kuanza kunipiga.
Lakini nilikuja kupata malalamiko, nikaelezewa na kijana wangu ambaye alikuwepo hapa, ni kwamba baada ya kuwa mama amemwambia kwamba mbona hukwenda kunisaidia kazi, kijana akasema nilikuwa nimechoka na sikuwa na taarifa kwamba wewe uko kazini. Mama akasema nilikutumia taarifa kwenye simu kunijibu. Kijana akasema sikuwa na salio. Sasa baada ya hapo mama akasema kwamba mbona wewe tunataka kubishana sana mdomoni. Basi kijana akasema siwezi kubishana na wewe, wewe ni mzazi, lakini sasa saa zingine na wewe mama unakuwa mkali mno, unaona. Basi walianzia hapo kutoa maneno, huyu anatoa maneno, huyu anatoa maneno. Yale maneno sasa mimi kwa sababu sikuwepo siwezi kuyaongea ya uongo. Basi kijana walivurugana vurugana hapa, baadaye kijana akatoka akaenda kulala pengine. Asubuhi kijana alipokuja akakuta wote wameondoka, mama ameenda kazini, huyu kijana wangu mdogo naye ameenda kazini. Hapa nyumbani walikuwa watoto wadogo sana. Sasa kijana akachukua maamuzi ya kwenda kununua sumu na kuja kuitumia hapa nyumbani na akalala hapa nyumbani. Ila lakini aliitumia muda wa asubuhi kama saa 2 hivi. Huyu mdogo wake alipokuja muda wa saa 6 ya mchana sasa akakuta mlango wa chumba chake ambacho alikuwa analalaga kijana huyo kimefunguliwa. Akasema kaka alidai anaenda kutafuta maisha, amerudi. Basi kijana alichukua maamuzi ya kuingia mle ndani, akakuta kaka yake amelala. Sasa kwenda kumwamsha kaka yake hakutaka hata kuitika, amenyamaza kimya. Basi kijana mdogo wake akasema huyu hapana. Akamchukua moja kwa moja kumpeleka wapi? Hospitali. Sasa walipofika hospitali, kwa sababu walimuona na hali mbaya, walimpokea wakampima. Baada ya kumpima wakamuuliza kijana, huyu ni nani yako? Akasema ni kaka yangu. Mnaishi naye? E, ameoa? Bado hapana. Vipi? Kijana akawauliza madaktari, wakamwambia kaka yako amesha kunywa sumu ambayo ni nyingi sana. Basi wakaendelea kumtibisha tibisha pale, lakini kwa sababu dini Mungu hajapanga kwamba tumuvushe, basi mwanangu akawa ameniacha kwa staili hiyo.
Hiyo kijana alikorofisha na mama mwenyewe, kijana akataka kumpiga mama yake. Basi huyu kijana akasema akatoka akaenda kulala Mwatulole. Ametoka Mwatulole asubuhi, sasa akaja hapa tumemkuta saa 5 yumo humo ndani amemaliza kunywa. Nikaona nikasema kwamba amekunywa sumu, wakampeleka hospitalini.
Basi baada ya hapo niliuliza sababu ya kupelekea yeye kijana kunywa sumu ni nini. Walidai kwamba ni mgogoro ndani ya familia. Mgogoro huo ni ndani ya familia yeye na nani? Wakadai kwamba amekuwa na mgogoro na mama yake. No. Basi nilielezwa hali halisi ilivyokuwa ya tukio, lakini kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na sababu ikaendelea kusemwa ni hiyo hiyo, lakini bado jamii inayotuzunguka imekuwa inashuhudia kauli za mama ambazo hazikuwa nzuri tangu hospitali yule mtoto akiwa ICU.